Usimamizi wa bima ya hospitali ya kitaifa NHIF ikiongozwa na Wambugu Kariuki kujibu maswali kuhusiana na mameneja wanane waliosimamishwa kazi na bodi hiyo ya NHIF kuhusiana na madai ya malipo ya ulaghai yaliyofanywa kwa vituo vinane vya afya vya kibinafsi kote nchini. Meneja Kariuki Wambugu amekiri mbele ya kamati kuwa wafanyikazi wa NHIF walisaidia katika utekelezaji wa malipo ya ulaghai kwa kusajili na kuidhinisha wanachama wapya kwa njia tatanishi.
Kulingana na ripoti kama ilivyowasilishwa na meneja wa wale wanaonufaika na bima ya kitaifa ya NHIF mbele ya kamati, hospitali ya Amal ilinufaika kwa kima cha zaidi ya shilingi milioni 11 kwa njia ya ulaghai. Wambugu akipata wakati mgumu kuelezea ni vipi kampuni ya mawakili ya MMA ilifidiwa zaidi ya shilingi milioni 40 kama ada ya huduma za kisheria katika mkopo wa shilingi milioni 362 kwa hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi MTRH, hata bila kandarasi iliyotiwa saini baina ya MTRH na NHIF. Kamati ikitaka kufahamu ni kwa nini Wizara ya Afya ilichukua mkopo kwa niaba ya MTRH.
In regard to timely settlement of claims. But the advantage of Linda Mama is that it's a funded contract, so we cannot pay extra of what has been given. When the fund runs out, then we expect replenishment from the government before we can disburse the claim. So there is no loss. It has to go at 100%. It's only that delays now delay at the rate at which we disburse or we reimburse facilities for services given.
Mara nyingi NHIF imekumbwa na upungufu wa kugharamikia wagonjwa walioko chini ya bima hiyo. Wambugu akielezea kamati kuwa polisi walilipa shilingi bilioni 7.1 licha ya kutumia takriban bilioni 9.8 kwa mwaka wa fedha wa 2021 hadi 2022 kabla ya kuhamia kwa bima ya kibinafsi.
Paid us 2021-2022, they had paid us 7.1 billion, but they spent 9.8 billion. So the premium we gave now was around over the 9 billion to be able to accommodate, and of course with other controls, to be able to accommodate the benefit package they wanted.
Rogers Miranyi, kaimu mkurugenzi NHIF, akifika mbele ya kamati akiashiria kuwa kulikuwa na nambari iliyosajiliwa chini ya Vivian Okingo iliyotumika mara 969 kusajili wanachama chini ya mpango wa Linda Mama ambao uchunguzi bado hujakamilika. Kamati hiyo imeibua hisia kuhusu ufujaji wa pesa za umma uliodhihirika katika bima hiyo ya kitaifa. Joseph Tanui, mkuu wa utawala NHIF, akihudumu kama kaimu meneja mwajiri wa bima, akidokeza kuwa waziri wa afya wakati huo Mutahi Kagwe na afisa mkurugenzi wakati huo Daktari Peter Kamunyo waliamua kutafuta mshauri aliyekisiwa kufadhiliwa na Benki ya Dunia kwa jina Dorcas Kemunto Wainaina ili kusaidia katika mchakato wa urekebishaji wa NHIF.
I actually stand here as having been head of HR and say we have never had a World Bank report.
There was no World Bank Commission report.
There was no World Bank Commission report, Chair.
There was no, or you are not aware?
I am aware.
That there was no.
There was no World Bank Commission report.
Francisca Mwanza, mkuu wa upangaji bajeti na maridhiano NHIF, aliashiria kuwa mnamo mwaka wa 2017 kulikuwa na mawasiliano kwa MTRH kupewa mkopo wa shilingi milioni 312 ulioungwa mkono na Wizara ya Afya, mpango wa ulipaji ukiratibiwa kufanyika chini ya miaka 10 ambao ulichakatwa na Wilbert Kurgat akihudumu katika ofisi ya bajeti ya NHIF wakati huo.
Did this?
Yes.
So just disclose, give us full disclosure.
Yes, Chair, I was going back in my mind because there have been, I think, 3 or 2 before. There was a gentleman called Wilbert Kurgat.
Don't guess, huh, please.
Yes, Mr. Wilbert Kurgat.
Don't guess. It was Gilbert Kurgat.
Wilbert.
Wilbert Kurgat.
Stanley Lugaria, Look Up TV.